Mtumishi wa Mtume Muhammad khataman nabiyina sallallahu alayhi wasallam Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, ambaye pia alipata kila nuru na kila baraka kutoka kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema, anawabashiria wafuasi wake kwamba msidhani hata mara moja kwamba Mwenyezi Mungu atawapuuzeni, bali kwa hakika ninyi ni mbegu iliyopandwa ardhini kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu yuwatangaza akisema, mbegu hii itachipua na kukua na kutoa matawi yake kila upande na kuwa mti mkubwa mno. Basi amebarikiwa yule alitumainiaye neno la Mungu, wala asiogope majaribio ya muda. Kumbukeni kwamba ni sharti majaribio yaje, ili kwamba kwa njia hii Mwenyezi Mungu apambanue ni yupi miongoni mwenu aliye mwaminifu katika maagano yake ya baiati na ni yupi arudie nyuma kwa visigino vyake. Atelezaye katika majaribio hata mdhuru Mwenyezi Mungu kwa vyovyote vile, nayo bahati yake mbovu mwishowe itamfikisha motoni laiti asingalizaliwa. Ama kwa wale watakaostahamili hadi mwisho, licha ya kukabiliwa na mikasa mingi na kupita kwenye vipindi vya kutisha na misukosuko, wale wenye kuzomewa na kuchekwa na mataifa na ambao ulimwengu utawatazama kwa dharau kubwa, ndiyo hatimaye watakaokuwa washindi na milango ya baraka itafunguliwa wazi kuwakaribisha. Na Mwenyezi Mungu ameniamuru alipoongea nami ya kwamba nibainishe kwa wafuasi wangu kwamba hao miongoni mwa watu walioniamini na imani yao haina shabaha za kidunia wala haina dosari ya woga na unafiki, hiyo yao ndiyo imani isiyoweza kuhalifu kanuni za utiifu katika daraja yote. Hao ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Ni kuwahusu wao Mungu anapotangaza kwamba wanakanyaga njia ya ukweli.